Leo Mahakama Kuu ya Tanzania inatimiza miaka 100 tangu kuanzishwa, na mahakama yetu hapa Mwanza imetimiza miaka 61. Pili, maadhimisho ya Siku ya Sheria mwaka huu yamebeba maudhui yenye ladha ya kipekee. Miaka 100 ya Mahakama Kuu, mchango wa mahakama katika kujenga nchi inayozingatia uhuru, haki, udugu, amani na ustawi wa nchi. Mheshimiwa mgeni rasmi, maudhui ya mwaka huu ni mapana mno na huenda yakahitaji mtu anayechukua shahada ya uzamivu ili kuyapambanua zaidi. Lakini katika yote hayo, naomba kwa muda mchache niliopewa nijikite katika kueleza mafanikio ya Mahakama Kuu ya Tanzania katika mambo mawili kwenye maudhui haya, hususan uhuru na haki katika kujenga nchi. Mheshimiwa mgeni rasmi, mahakama ni moja ya mihimili mitatu ya dola ambayo kikatiba ndiyo yenye mamlaka ya kusikiliza mashauri na kutenda haki. Na hii ni kulingana na ibara ya 107 A kubwa ya Katiba ya Muungano wa Jamhuri ya Tanzania ya mwaka 1977. Na katika kufanya yote hayo, mahakama inatakiwa iwe huru katika kutenda kazi zake bila kuingiliwa na mihimili mingine ya dola. Mheshimiwa mgeni rasmi, Mahakama Kuu ya Tanzania imeundwa chini ya ibara ya 108 ibara ndogo ya kwanza ya Katiba, na kwa mujibu wa ibara ya 108 ibara ya pili, mahakama hiyo imepewa uwezo wa kusikiliza kwa kuanzia mashauri mbalimbali ambayo kwa muundo tulionao hayawezi kusikilizwa na mahakama nyingine kwa kuanzia, yani kwenye original jurisdiction. Tutakumbuka kuwa kuna mashauri kama ya mauaji, ya katiba, ya uchaguzi na mengine ambayo nitayatamka jinsi yalivyo kwa sababu sikupata Kiswahili chake, certiorari, mandamus na habeas corpus, na yale ambayo sheria haitamki wazi kama yanaweza kuendeshwa chini ya sheria ipi. Mheshimiwa mgeni rasmi, Mahakama Kuu ni chombo ambacho kimekuwa kinatumiwa na wadau mbalimbali ili kupata nafuu dhidi ya madhara yatokanayo na matumizi mabaya ya madaraka kwa viongozi wa umma waliopewa dhamana ya madaraka hayo. Mheshimiwa mgeni rasmi, hivi karibuni tumepata taarifa kutoka kwenye vyombo vya habari na mitandao ya kijamii kwamba baadhi ya watumishi wa umma wamekuwa wakiwacharaza viboko wananchi hadharani ambao wanatuhumiwa kwa makosa mbalimbali. Mheshimiwa mgeni rasmi, adhabu ya kupigwa viboko ni adhabu mojawapo ambazo mahakama inaweza kutoa endapo kosa analoshtakiwa nalo mtu linaruhusu utoaji wa adhabu hiyo. Utekelezaji wa adhabu hiyo unafuata mwongozo uliotolewa chini ya The Corporal Punishment Act sura ya 17 kama ilivyofanyiwa marejeo mwaka 2019. Ni marufuku kwa mfano adhabu ya viboko kutekelezwa hadharani. Hicho ni kifungu cha 8 kifungu kidogo cha 5 cha sheria hiyo. Aidha, viongozi wa umma hawana uhalali wowote kisheria kutoa adhabu ya kupiga viboko au kuitekeleza adhabu hiyo. Ni mahakama pekee yenye mamlaka ya kisheria kutoa adhabu hiyo, na wenye mamlaka ya kuitekeleza adhabu hiyo ni watumishi wa serikali walioruhusiwa kisheria kufanya hivyo. Mheshimiwa mgeni rasmi, ni rai yangu kwamba wahanga wa adhabu ya viboko iliyozungumziwa hapo juu wana nafasi ya kutumia Mahakama Kuu kulalamikia adhabu hiyo Kwa vile inaonyesha bayana matumizi mabaya ya madaraka kwa viongozi waliokasimiwa madaraka hayo. Muda wa ukomo wa kufungua mashauri dhidi ya viongozi hao bado upo, ninaamini hivyo. Mheshimiwa mgeni rasmi, Mahakama Kuu Kanda ya Mwanza imewahi kushughulikia masuala kama hayo, na kwa mfano tu kwenye kesi maarufu ya Suzana Kakubukubu ambapo serikali ilitaka kubinafsisha ardhi ya kikongwe mmoja kwa manufaa ya umma iliyoitwa public interest, pamoja na kwamba mahakama ya rufani ilishatamka kwamba ardhi hiyo ni mali ya kikongwe huyo. Mahakama Kuu ilitamka kuwa kigogo wa serikali aliyekuwa amepimiwa na kupewa ardhi hiyo hakuwa na haki yoyote. Mahakama Kuu ilimpa ushindi huyo kikongwe na kuamua kuwa amri ya serikali ya kuchukua ardhi hiyo ilikuwa batili kwa vile ilitolewa kwa nia mbaya, yani bad faith.
Ndugu zangu wananchi mliopo hapa, wakati tunasherehekea siku ya sheria nchini kwa mwaka huu 2021, nimeambiwa kwamba kauli mbiu ya mwaka huu ni miaka 100 ya Mahakama Kuu, mchango wa mahakama katika kujenga nchi inayozingatia uhuru, haki, udugu, amani na ustawi wa wananchi kutoka mwaka 1921 hadi leo hii mwaka 2021. Kauli mbiu hii inatutakafarisha ili kujua mchango wa mahakama katika kujenga ustawi wa wananchi wetu. Ni wakati wa kuangalia tulipotoka, tulipo na tunakoenda. Maadhimisho haya yanatupa fursa ya kuthamini, fursa ya tathmini, kuona wapi tumefanya vizuri na wapi hatukufanya vizuri. Ni wakati wa kuweka mikakati mipya ili kuboresha huduma za mahakama. Ni fursa ya muhimu sana kwa mahakama na wadau wote wa sheria. Naomba muitumie ipasavyo. Umri wa miaka 100 ya Mahakama Kuu ya Tanzania ni umri mkubwa sana. Ni vema tujitathmini ipasavyo.
Tukiadhimisha siku ya sheria nchini kwa mwaka 2021, sanjari nayo miongo 10 ya kwanza ya Mahakama Kuu ya Tanzania. Kwa niaba ya Mahakama ya Tanzania ninakushukuruni kwa kukubali mwaliko wetu na kutenga muda wenu kuja na kushiriki nasi bila kujali wingi na ukubwa wa majukumu yenu mengine, hasa wewe Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya ukimwakilisha Mkuu wa Mkoa. Kama nchi tunayo mambo mengi makubwa na mazuri sana ya kujivunia katika kipindi hiki cha miaka 100. Kwa haraka haraka, sioni kama kati yetu hapa kuna yeyote aliyekuwa amezaliwa wakati huo. Aidha, kwa kuwa leo hii Mola amenipa kibali, hebu nitoe historia fupi tu ya Mahakama Kuu ya Tanzania. Mahakama Kuu iliendelea kufanya kazi kwa kutambuliwa na tamko hilo la kifalme hadi baada ya uhuru wa Tanganyika mwaka 1961 ikiongozwa na jaji mkuu wa kigeni aliyeitwa Ralph Windham na wa mwisho aliitwa Jaji Philip Telford Georges. Mwaka 1964 majaji wawili wazawa wa kwanza waliteuliwa, nao ni marehemu Agostino Saidi, huyu baadaye alikuja kuteuliwa kuwa jaji mkuu wa Tanzania wa kwanza mzawa, ambaye aliongoza kati ya mwaka 1971 hadi 1977, Mungu amrehemu, na Meki P. Kimicha. Aidha, mwaka 1965 Bwana Tukunjoba aliteuliwa kuwa msajili wa Mahakama Kuu wa kwanza mzawa. Mwaka 1974 Mheshimiwa Julia Manning aliteuliwa kuwa jaji wa kwanza mwanamke wa Mahakama Kuu ya Tanzania. Aidha, mwaka 1977 Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ilitungwa ambapo ibara ya 107 A kubwa 1 ilikabidhi rasmi mamlaka ya utoaji haki kwa mahakama pekee, ambapo chini ya ibara ya 107 A kubwa ibara ndogo ya kwanza na ibara ya 108 katiba ilianzisha na kuitambua Mahakama Kuu kwa kusema yafuatayo, na nukuu: kutakuwa na Mahakama Kuu ya Jamhuri ya Muungano itakayojulikana kwa kifupi kama Mahakama Kuu.
ambayo mamlaka yake yatakuwa kama ilivyoelezwa katika katiba hii au katika sheria nyingine yoyote. Mwisho wa kunukuu. Ofisi ya Jaji Kiongozi ambaye ndiye mfawidhi wa Masijara Kuu na mkuu wa Mahakama Kuu nchini imeanzishwa chini ya ibara ya 109 ibara ndogo ya kwanza, na uteuzi wa jaji wa Mahakama Kuu hufanywa chini ya ibara ya 109 ya katiba hiyo. Mwaka 1977 mpaka mwaka 2000 marehemu Francis Lucas Nyalali alikuwa jaji mkuu wa pili mzalendo kuiongoza Mahakama Kuu na hatimaye mkuu wa Mahakama ya Rufani Tanzania, na huo ukawa ndio mwendelezo wa majaji wazawa kuiongoza Mahakama Kuu hadi leo hii. Aidha, katika miaka hii 100 ya mwanzo ya uhai wa Mahakama Kuu Tanzania, baada ya masijara 4 za awali za Tanga, Dar es Salaam, Tabora na Mwanza, jaji mfawidhi wa kwanza wa hapa Mwanza aliitwa P. Biron. Huyu alihudumu toka mwaka 1960 mpaka mwaka 1965. Sasa hivi tunajivuna kuwa na majaji 16 ukiacha masijara kuu ya Mahakama Kuu ya Tanzania na divisheni za Mahakama Kuu 4 ambazo ni za ardhi, biashara, kazi na ile ya makosa ya rushwa na uhujumu uchumi, na pengine tukijaliwa kama ilivyopendekezwa leo hapa, mahakama ya taraka na mirathi kama kitengo. Pia ndani ya Mahakama Kuu kuna kituo kimoja cha usuluhishi kilichoko Dar es Salaam. Pamoja na nafasi yake pekee ya kikatiba ya kutoa haki, ni sharti kikatiba mahakama kufuata kanuni zifuatazo katika utendaji kazi wake. Moja, kutenda haki kwa wote bila kujali hali ya mtu kijamii au kiuchumi. Pili, kutochelewesha haki bila sababu za msingi. Tatu, kutoa fidia ipasavyo kwa watu wanaoathirika kutokana na makosa ya watu wengine na kwa mujibu wa sheria mahususi iliyotungwa na Bunge. Na nne, kukuza na kuendeleza usuluhishi baina ya wanaohusika katika migogoro. Aidha, sheria ya mahakama za mahakimu sura namba 11 namba 12 ya mwaka 1984 kama ilivyorekebishwa Novemba mwaka 2019, sheria hii inataka kila mkoa na wilaya kuwa na mahakama ili kuwezesha haki inapatikana na kwa kuwafikia wote kwa wakati. Tofauti na ile mahakama ya kale, Mahakama ya Tanzania ilijiwekea mpango mkakati wa miaka 5 wa maendeleo ya miundombinu toka mwaka 2016-17 mpaka 2020-21. Mpango unaohusu ujenzi na ukarabati wa majengo ya mahakama kufuatia matakwa ya Dira ya Maendeleo ya Taifa ya mwaka 2025 kwa vigezo vifuatavyo: idadi ya watu na wingi wa mashauri; pili, maeneo mapya ya kiutawala; tatu, umbali wanapotokea wananchi kupata huduma; nne, shughuli za kiuchumi; tano, mazingira ya kijiografia. Aidha, katika hili kwa kuanzia, mahakama imeangalia maeneo makuu matatu ambayo ni majengo, tehama na mahakama zinazotembea. Ukizingatia tulipofikia sasa na kupitia matunda ya miaka 100, naweza kuona na kupima kasi na kiwango cha maendeleo ya huduma ya Mahakama Kuu. Nadhani hatukupiga hatua tu, bali tunapaa. Ndugu wageni, ili kujijengea uwezo kwa ajili ya ufanisi kazini kupitia programu zake mbalimbali na semina, warsha na makongamano ya ndani, Mahakama ya Tanzania imewapatia mafunzo majaji, mahakimu na watunza kumbukumbu. Aidha, wengine wanaendelea kupata mafunzo ya muda mrefu na mfupi huko vyuoni chini ya mradi wa maboresho unaofadhiliwa na Benki ya Dunia. Mahakama imetoa mafunzo maalum kwa mahakimu wakazi wapatao 503 wa ngazi zote kwenye maeneo ya uandishi hukumu, wenyewe wanaita judgment writing skills, utoaji wa adhabu, powers of sentencing kwa lugha ya kigeni, na ukazaji hukumu. Pia majaji wa Mahakama ya Rufani Tanzania, majaji na majaji wafawidhi wa kanda zote za Mahakama Kuu na divisheni zake zote na watumishi wa kada zingine zote wamepata semina elekezi kwenye maboresho na mabadiliko haya muhimu ya TEHAMA. Aidha, mwaka jana waheshimiwa majaji wasajili, mahakimu wakazi, wafawidhi na wasaidizi wa sheria wa majaji walipata mafunzo maalumu ya kuendesha mashauri ya uchaguzi. Aidha, chuo cha Mahakama Lushoto ambacho kwacho miaka ya hivi karibuni Mahakama ya Tanzania tunapigiwa mfano mzuri katika bara la Afrika, miongoni mwa nchi wanachama wa SADC ni Tanzania na Afrika Kusini ndio vinara kwa kuwa na vyuo vya kisasa madhubuti vya mahakama. Taarifa njema ni kwamba hatua za mwanzo za ujenzi wa majengo kwa ajili ya kampasi ya IJA, maanake chuo cha Mahakama Lushoto, Huko Luchelele, Mwanza zinaendelea vizuri. Ndugu zanguni, sasa mtaona kuwa mtu hawezi kuyatenganisha mafanikio yetu yote hayo, ikiwemo kumalizika kwa mashauri mengi ya muda mrefu na mapya na juhudi na programu hizo nilizozitaja. Kama ambavyo pia sisi tunaamini kuwa usikilizwaji na umalizwaji mashauri hasa kwa wakati huchagiza uhuru, haki, udugu, amani na ustawi bora wa wananchi. Maana kwa kufanya hivyo tunawapa wananchi nafasi ya mazingira bora ya kufanya shughuli za kiuchumi, hivyo kuleta amani, utulivu, salama na maendeleo yao. Na kwa kama tulivyosema awali, haya ndiyo maudhui ya siku ya sheria nchini tunayoadhimisha leo hii.